Kwanza hongera na pole kwa matokeo 2-2 dhidi ya Fountain Gate Princess. Kama mwalimu, kabla ya mchezo ulikuwa unatarajia kupata matokeo aina hii?
Hapana, hapana. Nitegemea kwamba tutashinda kutokana na maelezo niliyoeleza, lakini bahati mbaya hawakuyafuata kwa vile nilivyohitaji mimi.
Okay, sawa. Matokeo ya sasa ya sare ya 2-2, bila shaka katika msimamo hauko sehemu nzuri sana, huenda ulihitaji alama tatu kuweka sehemu nzuri zaidi. Labda inaongeza nini kuelekea katika mchezo wako wa pili unaofuata?
Kwangu mimi nasema tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa sababu tunaenda kucheza na Alliance ambayo katoka kufungwa mechi mbili mfululizo, tena kwa idadi kubwa, magoli 9 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo mechi itakuwa sio rahisi, tunaenda kucheza kwao, lakini tunajipanga twende tukafanye matokeo mazuri, tukapate matokeo mazuri huko kwa nyumbani kwao. Kwa sababu mimi ni mzoefu kwenye ligi ya wanawake na nilikuwa naamini vijana wangu wanaweza kufanya vile ambavyo nilivyotoka, na nilikuwa najua kabisa mechi ya leo tunapata ushindi. Katika kipindi cha kwanza vijana wangu wamepoteza nafasi nyingi ambazo zimewapa nguvu kipindi cha pili Fountain kuweza kujaribu kuleta mashambulizi kwetu, lakini tunashukuru kwa kutoka sare, lakini matarajio yangu yalikuwa ni kuwafunga, na kwa sababu nimeshazoea hivyo kwa ninapokutana nao.
Waambie wana Baobab Queens kwa sababu ligi ilivyoanza ilionekana kama mna kikosi ambacho hakina nguvu.
Kwanza la kwanza wajaribu kutushika mkono, kwa sababu shida kubwa kwenye timu yetu ilikuwa lishe na uwanja wa mazoezi, lakini viongozi walikuwa kidogo na tofauti tofauti, lakini tofauti zao naona zimekwisha. Sasa hivi tunarudi, watoto wanapata milo mitatu kama kawaida. Naamini kwamba tutafanya vizuri kutokana na viongozi kuanza kutuunga mkono.
Tutegemee ushindi wa goli ngapi kuelekea Alliance? Maana naona kama gari lako limewaka.
Kama Mungu akipenda, matarajio yangu kama tutaweza kupata goli lolote lile, ili mradi timu ipate matokeo mazuri.
Malengo yako kama mwalimu na malengo ya taasisi kwa maana ya Baobab Queens ni kumaliza katika hatua gani?
Tulipanga kama ingekuwa ilivyo na tungepata huduma kama ingekuwa ilivyo. Tulipanga kati ya watu wanne mpaka nafasi ya 5, lakini yote ni yote, tutapambana kuhakikisha kwamba hatuwezi kuzidi nafasi ya 6.